Mimi nakuja hapa kuomba msamaha. Mimi ndio nilikuja hapa nikatetea Kasongo, nikatetea Sakaja. Naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha. Huyu Kasongo na Sakaja wamehangaisha watu ya Nairobi. Watu ya Nairobi wanaitwa kama swara, lakini wakati umefika tuamke mapema, tufukuze Kasongo na Sakaja, wote waende nyumbani. Harambee! Harambee! Mimi nasema watoto wote wa Kenya waangaliwe usawa, lakini pia watoto wa Mlima Kenya wasibaguliwe kuchukuliwa kwa mashule ya national school. Nitaiguithania hata watoto wetu, those who are qualified from this region to join national schools to be considered alongside other children.
Simeona Kasongo akijaa kuiba marikiti, simuliona? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Akwende asikwende? Hii nchi ilipiganiwa na mababu zetu, si ndio? Na walipigania na damu na kazi yao, si ndio? Hatutakubali Kasongo aturudishe nyuma. Hatutakubali Kasongo aharibu uchumi wa hii nchi. Hatutakubali Kasongo aibe kesho yetu, si ndio? Na ndio maana mimi nasimama nyuma ya kiongozi jasiri, kiongozi shupavu Rigathi Gachagua, ili tuweze kupigana na Kasongo, tumpeleke Sugoi, akwende huko, akwende kabisa, si ndio?
Sisi tumekubaliana, mimi Riggy G, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, tutaketi chini tutoe mtu mmoja akupambana na Kasongo. Harambee! Mimi nataka nikipata nafasi ya uongozi, masomo ya primary school tulipewa na Mwai Kibaki, nitaregesha ikuwe masomo ya bure ya watoto wote wa primary school. Number 2, masomo ya secondary school tutaregesha yote, watoto wasome free katika secondary school. Number 3, mambo ya Linda Mama, wale akina mama wetu wakienda kujifungua wapate matibabu ya bure, si ndio? Number 4 ni kuweka mikakati ya watu waweze kufanya biashara bila kusumbuliwa. Na hii Nairobi tutahakikisha askari ya Kanjo hapana sumbua wale watu wanafanya kazi hapa Nairobi. Tunaibika watu ya eneo hili. Tulijenga mashule mazuri sana, mashule kubwa. Wazazi wetu, ancestors wetu wakatoa ardhi, watu wetu wakajenga mashule ya national school. Hiyo mashule ni ya Wakenya wote, lakini kumekuwa na ubaguzi ya watoto wetu. Unapata mtoto amechagua kwenda Alliance High School ambaye kwao ni hapo Thogoto, amepata marks 70, ananyimwa nafasi ya kwenda kwa hiyo shule. Mtoto wa area ingine ako na marks 40, anapata admission kwa hiyo shule. Mimi nasema watoto wote wa Kenya waangaliwe usawa, lakini pia watoto wa Mlima Kenya wasibaguliwe kuchukuliwa kwa mashule ya national school. Hata watoto wetu, those who are qualified from this region to join national schools to be considered alongside other children from the rest of Kenya. But it cannot be mtoto amepita na marks mzuri ananyimwa nafasi ya kwenda shule iko karibu na yeye, inapewa mtu kutoka mbali.
Huyu William Ruto kila siku anatuambia ati hatuna akili. Wewe William Ruto, akili ya kuua hatuna, akili ya kuiba hatuna. Ile akili kidogo tuko nayo ni ya kufikisha wewe mpaka tufukuze nyumbani. Tusukume Kasongo ama tuachane na yeye? Tufinye ama tuache? Tufinye ama tuache? Tufinye ama tuache?
Na sisi vijana si waoga, si ndio? Lazima tupige Kasongo aende Sugoi, hatuondokei Nairobi, hatuondokei Kenya, ili maisha tuweze kufanya biashara, si ndio? Muliona Kasongo akiwa watoto wetu, si ndio? Simeona Kasongo akijaa kuiba marikiti, simuliona? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Akwende asikwende?
Hii nchi ilipiganiwa na mababu zetu, si ndio? Na walipigania na damu na kazi yao, si ndio? Hatutakubali Kasongo aturudishe nyuma. Hatutakubali Kasongo aharibu uchumi wa hii nchi. Hatutakubali Kasongo aibe kesho yetu, si ndio? Na ndio maana mimi nasimama nyuma ya kiongozi jasiri, kiongozi shupavu Rigathi Gachagua, ili tuweze kupigana na Kasongo, tumpeleke Sugoi, akwende huko, akwende kabisa, si ndio? Sisi hatuwezi kuwa tunaishi kama watumwa hapa Nairobi. Sisi ndio tunalipa ushuru hii Kenya na lazima tuheshimiwe, si ndio? Na hatuwezi kuwa tunalipa ushuru na hao wanaiba, si ndio? Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Kila mtu akuwa na bunduki yake na risasi, si ndio? Kila mtu achukue kura na kila mtu akuwa na ID card yake, si ndio? Ikifika 2027 asubuhi na mapema tumpige risasi moja akwende Sugoi na tumsahau.
Watu ya Nairobi, nimerudi hapa. Mnajua nilikuja hapa kutetea Marikiti wasifukuzwa ni Sakaja na Kasongo. Baadaye wakanifukuza, wakasema nimefanya makosa kutetea watu ya Marikiti. Walinifukuza mimi, lakini nyinyi mko. Sasa mimi nataka tushikane, mimi na nyinyi tufukuze Sakaja na tufukuze Sakaja. Harambee! Huyu Sakaja ni one term, si one term? Sakaja ni one term, si one term? Wangapi anasema Sakaja aende, Sakaja aende, Sakaja? Mimi nakuja hapa kuomba msamaha. Mimi ndio nilikuja hapa nikatetea Kasongo, nikatetea Sakaja. Naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha. Huyu Kasongo na Sakaja wamehangaisha watu ya Nairobi. Watu ya Nairobi wanaitwa kama swara, lakini wakati umefika tuamke mapema, tufukuze Kasongo na Sakaja, wote waende nyumbani. Harambee! Harambee! Mimi nataka nikipata nafasi ya uongozi, masomo ya primary school tulipewa na Mwai Kibaki, nitaregesha ikuwe masomo ya bure ya watoto wote wa primary school. Number 2, masomo ya secondary school tutaregesha yote, watoto wasome free katika secondary school. Number 3, mambo ya Linda Mama, wale akina mama wetu wakienda kujifungua wapate matibabu ya bure, si ndio? Number 4 ni kuweka mikakati ya watu waweze kufanya biashara bila kusumbuliwa. Na hii Nairobi tutahakikisha askari ya Kanjo hapana sumbua wale watu wanafanya kazi hapa Nairobi.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.